Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2024 mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024. Kauli mbiu itakayoongoza maonyesho haya mwaka huu ni chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kauli mbiu hii ni pamoja na mambo mengine, inahamasisha wananchi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo ni sehemu ya viongozi muhimu katika kuendeleza sekta ya kilimo ndani ya nchi yetu ya Tanzania na mikoa ya nyanda za juu kusini. Lakini pia ndugu waandishi wa habari, napenda kuwaasa wananchi wa mkoa wa Mbeya na Watanzania wote kutumia maonyesho haya kama fursa ya kujifunza shughuli za kiteknolojia mbalimbali za kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini pia tutumie maonyesho haya kama fursa ya kufanya biashara na kujiongeza kipato, kwani mkoa wetu unapokea wageni wengi wa kitaifa na kimataifa. Nitaomba tu tuendelee kuwa na huduma nzuri kwenye mahoteli. Maonyesho haya yatafunguliwa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2024 na Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati. Na siku ya kilele tarehe 8 mwezi wa 8 mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyojua, mikoa hii ya nyanda za juu kusini ndiyo kitovu cha mazao ya chakula na biashara. Lakini pia kama mnavyojua, mikoa ya nyanda za juu kusini hatuna jambo dogo. Kifupi wanasema hatuna show mbovu. Jambo litakuwa zito na jambo litakuwa zuri. Hivyo basi niwahakikishie tu kuwa tutaendelea kufanya maandalizi mazuri ya kupokea ugeni huu na kufanikisha maonyesho haya kwa kiwango cha juu kabisa. Niwakaribishe wote kushiriki kwenye maonyesho haya ya kuwa waonyeshaji wanakuja na teknolojia na mbinu bora za kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini pia tutaendaa motisha nzuri, incentive package, kwa wadhamini wakuu wa maonyesho haya. Hivyo mashirika, makampuni, taasisi na hata watu binafsi tunawakaribisha kudhamini maonyesho haya. Wananchi wote kuwa maonyesho haya ni fursa kwa mkoa na mikoa yote ya nyanda za juu kusini, kanda hii na taifa kwa ujumla, kujifunza teknolojia mpya na kuongeza tija kwenye uzalishaji katika mnyororo mzima wa thamani wa mazao ya mifugo na uvuvi. Niwaahidi tu kuwa Mbeya haipoi na itaendelea kuwa ya moto leo, kesho na kesho kutwa, kuhakikisha kwamba maisha ya biashara yanakuwa mazuri na Watanzania wanaendelea kufanya biashara zao vizuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.